Yes.
Twende hapa, nafikiri tujikite hapo.
Nashukuru sana.
Ya, tunawezaje sasa kutengeneza na tupate kutoka kwenye uzoefu wako wewe kama Erasto, umekuwa ukifanyeje kutengeneza huu uwezo kwa watoto? Uzoefu wako unaweza kutusaidia sote, mimi pamoja na watazamaji wanaotazama talk show hii ya leo.
Yes.
Yeah.
Sasa nilikuwa nimeweka kwenye noti yangu hapa wakati najifunza masuala haya ya malezi na namna ya kufanya uchumi wa watoto wetu kustawi. Lakini si tu uchumi wa watoto wetu, hata uchumi wa wenyewe wa sisi wenyewe pia wazazi kustawi. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu vile mzazi ulivyo, ujue na mtoto wako anakuja kuwa hivyo hivyo ulivyo.
Like father like son.
Yes.
Sijui kwa nini hawajaweka like mother like son au daughter.
Sijajua wenyewe wameweka namna gani, lakini mtoto wa simba ni simba tu.
Yeah.
Mtoto wa nyau ni nyau tu. So unanielewa hapa Uncle Moze?
Nakupata vizuri sana.
Sasa nini ambacho nataka nizungumze kwenye swala la malezi kwanza kabla sijaingia kwenye swala hili la uchumi, kwa sababu najua nikizungumza haya unaweza kuwa na maswali mengi sana, inawezekana pengine hata na watazamaji wakawa na maswali wakataka kuuliza.
Sahi.
Sasa unajua tunapozungumzia swala la malezi, hii ni dhamana kabisa ya mzazi kuhakikisha ya kwamba anampa mtoto mahitaji yake anayostahili kama mtoto. Mahitaji yake anayostahili. Kama kula anatakiwa ale, kama kwenda shule anatakiwa aende shule, kama kwenye michezo anatakiwa ashiriki michezo. Mahitaji yake yote ya msingi yanayomhusu mtoto anatakiwa apewe na mzazi. Sasa basi, unajua lifahamike ya kwamba swala la malezi ni kitu kingine cha zaidi kutoka kwenye kuwa mzazi. Unajua unaweza ukawa mzazi lakini usio mlezi. Wewe unalifahamu hilo?
Aha. Ukawa tu kazi yako ilikuwa ni kumleta mtoto duniani.
Yes.
Aha.
Sio kila mzazi amekuwa mlezi. Kwa ulezi ni swala lingine kabisa zaidi ya kuwa mzazi. Kila mtu anaweza akawa mzazi,
Ila sio kila mtu anaweza kuwa mlezi.
lakini si kila mtu anaweza kuwa mlezi. Tumeshuhudia mara kadhaa kuna watu wanazaa na wanatelekeza, wanawaacha watoto, wanawachia ndugu, kwa sababu yeye ule wito wa kulea unakuwa haupo.
Okay.
Lakini tunapozungumzia kwenda kuwasaidia hawa watoto kukua kiuchumi, kustawi kiuchumi, haiji ghafla. Inaanzia kwa sisi wazazi wenyewe.
Sawa kabisa.
Sasa inapoanzia kwa sisi wazazi, ndivyo tunapopeleka mwambukizo
Kwa watoto.
kwa watoto. Hakuna mtu ambaye anaweza mtoto wake akaja tu ghafla from nowhere akawa na elimu nzuri au na nidhamu nzuri ya uchumi au ya kuweka akiba kama mzazi hauna hiyo elimu.
Kwa uwezi ukatoa usichokuwa nacho.
Hawezi.
Yeah. Sahihi kabisa.
Hawezi.
Na wazazi wengi unaonaje?
Sasa
Wana hiyo elimu hawana? Wanacho kitu cha kupeleka kwa watoto?
ukweli ni kwamba wazazi wengi hii elimu ya kuwapa watoto namna kuwa na akiba hatuna. Wengi hawana.
Hii inakupa picha gani? Kitakwimu. Katika sio lazima kitakwimu. Inakupa picha gani kwa maana ya miaka ijayo? Kama wazazi wengi hawana, na kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba uwezi ukatoa usichokuwa nacho, utatoa ulicho nacho.
Sasa hii hali ya sisi kutokuwa na tamaduni ya kuwatengenezea mazingira watoto wetu kujua namna ya kuweka akiba, tutakuwa na watoto ambao baadaye watakuja kuwa tegemezi. Sasa hii yote Inaanzia kwetu sisi wazazi kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Namna gani?
Mm.
Kwanza kabisa sisi wazazi tunatakiwa tuwe na ustawi mzuri kwenye ufahamu wetu, kwa maana ya afya ya akili zetu zinatakiwa ziwe salama, tuwe na ustawi mzuri kwenye hili eneo.
Mm. Mm-hmm.
Hili eneo ni eneo pana sana ambalo linahitaji tena wakati mwingine ambapo tukipata nafasi tutaona namna ya kuweza kulichambua sawa sawa.
Mm. Nadhani ni eneo pana ambalo kweli linahitaji kuchambuliwa. Mm. Sahihi.
Lakini tunahitaji ustawi sisi wenyewe wa akili zetu. Sasa huu ustawi wa akili zetu sisi kama wanafamilia au kama wanandoa unapimwa namna gani kwenye ndoa zetu au kwenye familia zetu? Kwanza kabisa mahusiano ya sisi wenyewe, mtu na mwenza wake, mahusiano, namna ambavyo mnahusiana.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu ambao ni wenza, lakini namna wanavyoishi humo ndani ni kama paka na panya, ingawa watu nje hawawezi kujua nini kinachoendelea humo ndani.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Baba akiwa sebuleni, mama anaingia ndani. Mama akija ndani, baba akija ndani, mama anatoka ndani anaingia sebuleni.
Mama natoka nje.
Mama anaweza kaingia hata jikoni kwenda kutafuta chochote kitu, hata kama alikuwa hana mpango. Ni kwa sababu ya mahusiano ya wawili hao yanakuwa si mazuri.
Mm.
Lakini kwa nini si mazuri?
Mm-hmm.
Si mazuri, moja ni kutokana pia na kupoteza hali ya kuwa na mawasiliano ya karibu.
Mm-hmm.
Unajua mawasiliano ya karibu ni silaha mojawapo nzuri sana ya kufanya watu kuwa karibu.
Mm.
Hata leo hii mimi na wewe Moze tusingekuwa hapa tulipo kama tusingekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara, ukanijua mimi na potentials zangu nilizonazo, nami nikakujua wewe na jinsi ulivyo na vitu vyako ulivyo navyo.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Na kutukutanisha hapa pote ni kwa sababu ya yale mawasiliano, mahusiano mazuri ya kimawasiliano tuliyokuwa nao.
Yeah.
Ndivyo ilivyo kwenye familia zetu, kwa wake zetu na waume zetu wanapokuwa tunatakiwa tuna mawasiliano. Sasa mkishaweka distance kwenye mawasiliano, unakuta siku inapita hakuna hata mtu anayewasiliana na mwenzake.
Mm-hmm. Mm.
Unakuta wiki inapita hakuna hata mtu anayewasiliana na mwenzake. Yaani mawasiliano baada ya watu kuanza kuishi pamoja si sawa na yale mawasiliano mlikuwa nayo wakati mnatafutana, mnataka kuoana.
Mm. Wakati wa uchumba.
Sio yale mawasiliano mliokuwa nayo wiki moja, mwezi mmoja, miezi miwili baada ya kuoana.
Mm.
Kwa sasa baada ya kuoana ameshakuwa na watoto, imeshapita mwaka, mawasiliano yamekuwa sio rafiki tena kama ilivyokuwa mwanzo.
Mm. Mm.
Sasa jambo lingine ili tuweze kuweka ustawi mzuri wa kiuchumi wa hawa watoto, kwa maana ya kwanza inaanza na sisi wenyewe kabla ya kuambukiza watoto. Wazazi wenyewe mna utaratibu wa kujiwekea akiba.
Hapo
Hauwezi ukamfundisha mtoto wako kuweka akiba kama wewe mwenyewe mzazi au ninyi wazazi hamna utaratibu wa kuweka akiba.
sasa nitaweka akiba vipi Bwana Erasto wakati na mimi mwenyewe nilikuta wazazi haweki akiba?
Sasa iko hivi, na ndio maana awali nilizungumza ya kwamba jana haitusaidii, ila leo inatusaidia kujifunza makosa ya jana kwa ajili ya kesho yetu iliyo bora, kwa ajili ya ubora wa kesho yetu, kwa ajili ya future yetu.
Mm. Mm. Nice.
Kwa nini nasema hivyo?
Mm.
Leo hii kama mimi hivi ninavyoongea hapa, baba yangu na mama yangu hawakusoma, hawana elimu kama nilionayo mimi.
Mm. Mm. Mm.
Babangu aliishia la 7 na mamangu mimi aliishia darasa la 4, madarasa ya mkoloni.
Mm.
Leo hii mimi na degree. Kama ningesema baba yangu na mama yangu hawakufika huku, na mimi niishie la 4.
Mm. Na wewe uishie la 4.
Kwa maana, na ndio maana nasema jana haitusaidii chochote, ingawa leo inatusaidia kutengeneza yale tuliyokosea jana au waliokosea wazazi wetu jana au watu walezi wetu jana, kwa ajili ya kesho zetu zilizo njema, na kesho zetu ndo watoto wetu tulionao leo.
Mm. Mm. Sasa. Mm.
Sasa iko namna gani? Mimi mwenyewe ni sijawahi kuweka akiba kwenye maisha yangu wakati nipo mdogo
Mm. Mm-hmm.
mpaka namaliza form 4. Nilianza kujifunza kuweka akiba Nilipoanza form 6
Na ilikuwa ni swali langu linalofuata kwamba wewe masuala ya akiba, masuala ya fedha, uelewa kuhusiana na masuala ya kiuchumi umeupata wakati gani?
nilianza kujifunza kuweka akiba. Nilipokuwa form 6, ada nilizo mahitaji niliyokuwa nikipewa kwa ajili ya shule sikutumia yote. Nilihakikisha naweka sehemu, naweka kiasi kwa ajili ya kesho ambayo mimi sijui. Nilipomaliza form 6 nilipata kazi mahala ambapo niliweka hiyo akiba. Sikujua kwamba itakuja kunisaidia vipi baadaye, wala sikuwa na lengo ya kwamba naweka hii akiba ili ije nisaidie kitu fulani baadaye, ila nilikuwa natamani kuweka hela, niwe na hela nyingi. Tamaa yangu mimi niwe na hela nyingi. Kuwa na hela nyingi ndio ilikuwa furaha yangu. Na kumbe nilipomaliza muda wa kwenda chuo na nimechaguliwa kwenda chuo, sikupata mkopo.
Oh.
Kwa sababu sikupata mkopo, ile niliyoweka akiba ndio ilinisaidia kulipia ada chuoni.
Ikawa imekusaidia huko.
Nikalipa ada chuo mwaka wa kwanza, nikalipa mwaka wa pili, mwaka uliofuata wa mwisho nilishindwa kulipa ada, lakini walitokea watu kunisaidia kulipa ada. Lakini hiyo yote ni kwa sababu walitiwa moyo na bidii iliyojitokeza kutoka kwangu mimi mwenyewe kujisaidia. Mwaka wa kwanza, wa pili, wakasema hii mwaka wa mwisho tumsaidie amalizie.
Na kupata vizuri kwa sababu wanasema ukiwa na maono, ukiwa na vision, ni rahisi watu kuja kusimama nyuma yako kuliko ukiwa tu hauna.
Sahihi. Hauna maono.
Ya, na kupata vizuri sana.
Na hata ukienda benki pia, ukisema unaomba mkopo, unataka kufanya biashara, lazima watakuuliza biashara yako biashara gani? Utuletee business plan basi.
Yeah.
Maono ya hiyo biashara yako. Unataka uanze nini? Utobufike wapi? Itakusaidia nini? Hapo ndipo watu watainuka na kusema ngoja tukusaidie.
Yeah.
Sasa nilikuwa naelezea hili swala la mahusiano na ya wawenza wenyewe. Nilikuwa naelezea swala hili la ustawi wao kiakili, wao wazazi kama wazazi tunapokuwa tunawalea watoto wetu, lakini pia nikawa naelezea hii akiba. Sasa hii akiba nilikuwa naelezea, nimeelezea kwa maana ya individual namna ilivyonisaidia, lakini haikunisaidia tu nikiwa individual. Baada ya kumaliza, nilipooa, niliendeleza utaratibu wa kuweka akiba mimi na mwenzangu.
Okay.
Ilifika hatua hatusumbuliwi na mwenye nyumba kutudai kodi, tunamwambia hatuna hela, wakati tumekaa kwake miezi mitatu. Lazima tulikuwa na utaratibu wa kuweka kidogo kidogo kuhakikisha tunakuja kulipa kodi, tunakuja kulipa bili ya maji, tunakuja kulipa bili ya umeme, na kiasi kingine kitakachobaki kitasaidia iwapo itatokea tutaumwa au vyovyote vile. Kwa hiyo tulijiwekea mezani kwamba chochote kinachokuja kutoka kwangu na kutoka kwako tutakipigia 10% savings.
Kwa akiba mlikuwa mmekubaliana na 10%.
Yes.
Sawa. Lakini tutakuja hapo kwenye wewe na mkeo. Natamani turudi nyuma kidogo. Wakati umepata mwanga wa kuanza kupata kuelewa masuala ya kiuchumi form 6, ulikuwa unaweka akiba pesa, ulikuwa na vyanzo gani vya fedha? Natamani kujua hapo.
Nashukuru sana.
Yeah. Na ulikuwa unaweka wapi?
Nashukuru sana.
Ndio.
Wakati nasoma hakukuwa na chanzo kingine kikubwa ambacho nilikuwa nakifanya, labda tuseme biashara. Hapana. Chanzo kikubwa naweza nikasema ni zile fedha nilizokuwa nikipokea kwa ajili ya matumizi yangu nikiwa shule.
Pocket money.
Pocket money. Hizo ndo nilihakikisha najibana. Wakati wenzangu wanaenda kununua vitu nje vizuri kwa ajili ya kunywa chai, kwa ajili ya kulia chakula, mimi nilivumilia kula chakula kile kile ambacho kinatolewa pale pale shuleni na uji ule ule, lakini sikutaka kuweza kupata vitu vingine. Wakati wenzangu wanaenda kununua nguo ambazo ziko nzuri na nini, mimi nililizika na nguo nilizokuwa nazo, nilitosheka na nguo nilizokuwa nazo, nikasema hakuna haja ya mimi kununua zile. Kwa zile hela nikawa na hifadhi ambayo naitumia, labda dawa ya mswaki kiisha ndio ambayo naweza nikaitumia, sabuni kiisha ndio ambayo naweza nikaitumia.
Aha.
Kwa sehemu kubwa na hifadhi. Na nilikuwa na hifadhi wapi? Nilifungua wakati huo mkoba ilikuwa haijaanza. Vodacom walikuwa na kakitu fulani hivi kalikuwa kanaitwa yani kale yani unatoa hela kwenye M-Pesa unaweka huko mahala, alafu na baada ya muda fulani wanakupatia na pasenti fulani, na unaweza pia na ukakopa zaidi ya kile ulichokiweka pale.
Oh. Saluti kwa Vodacom.
Yes. Kwa hiyo nikawa naweka hapo, na nilipomaliza pia form 6 nikawa naendelea kuweka hivyo. Hizo hela ambazo zimekuja kunisaidia kulipia chuo ndo ambazo nilizitoa huko.
I see.
Yeah.
Huh.
Na kazi ambayo nilikuwa nimeipata ambayo ilinifanya niwe na hizo hela ni kutoka kuna mtandao mmoja wa simu zamani hapa ulikuwa unaitwa Zantel.
Aha, yeah, nakumbuka.
Yes. Yeah.
Sawa kabisa. Unadhani sasa ile tabia ya kuweka hiyo akiba na nini na kuweza kutumia mfumo wa Vodacom kwa ajili ya kuweka kitu ambacho uliamua kujitengenezea mwenyewe au kuna mtu aliweza kukufundisha? Msukumo ulitoka wapi?
Msukumo ulitoka ndani yangu kwa sababu kuna message ambazo zilikuwa zinakuja kwenye simu yangu wakitoa watu wa Vodacom kwamba unaweza ukawekeza hela yako ya akiba huku mahala. Yes.
Kwa maana yake ni matangazo yaliweza kuamsha ari na ukatumia historia ya ugumu wa maisha ya zamani kuboresha yanayofuata.
Yes. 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 Exactly. Exactly.
Aha. Lakini kuna mtu ambaye anatutazama sasa hivi ambaye anapata matangazo na pengine anaona video hii.
Absolutely.
Hii ni sehemu ya tangazo kwamba unaweza pia nawe kufanya hivyo, na pengine anajibana asitumie vitu vingine ambavyo sio lazima kutumia kununua. Mathalan ni mwanafunzi wa chuo au ni mtu ambaye yuko nyumbani, vyovyote, lakini bado hawezi kuwa na ule uwezo wa kuweka ile akiba. Akiweka siku ya pili anaenda anaitoa. Wewe uliwezeje? Na huyu mtu anaweza akawezaje? Hii nidhamu.
Kabisa. Kwanza kabisa, ili ufanikiwe kwenye jambo lolote lile, inahitaji sacrifice.
Sacrifice kwa lugha nzuri rahisi ni kama kujitoa sadaka.
Yes, kufanya maamuzi magumu. Kufanya maamuzi magumu.
Magumu.
Unajua unaweza ukawa na hela. Hela zinavutia, zinavutia. Yaani ni kama vile ua likichanua mahali, namna nyuki wanavyoweza kutoka huko walikotoka, wanavutiwa na ile harufu ya ua lile. Hela zinavutia. Unaweza ukawa na hela hapa, wakaja ndugu zako, kila ndugu anataka hela. Kila ndugu anataka umkope, ndugu anataka mwazime, ndugu anataka fanyaje, rafiki na nini. Lakini inahitaji maamuzi magumu. Kama hauna maamuzi magumu, utajikuta unatoa tu hela.
Unafanyaje?
Sasa
Unafanyaje ndugu anakupigia ukiwa na hela? Na hii nimeiona mara nyingi. Ukishapata hela, utasikia simu. Kuna kitu inatakiwa uchangie. Kuna kitu huku, na mara mgonjwa anatokea ghafla anatakiwa uchangie. Kuna safari sio kwenda wapi. Oh, huku na huku.
Yeah.
Unafanyeje
Yes.
kusema nini, tusemeje? Kuweka maamuzi magumu katika vitendo bila kuharibu mahusiano.
Kabisa. Unajua kuna baadhi ya watu pia wanaweza wakasema namna ambavyo mimi naweka hela, pengine nina hela nyingi sana. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema, bwana sasa ukiwa na hela zetu hizi za kawaida tu, hizi za kula tu hizi, unawezaje kuweka akiba? Mimi nakwambia hata kama unapata mshahara au malipo yako kwa mwezi shilingi 100,000, una uwezo wa kuishi ndani ya hiyo 100,000 na ukasave ndani ya hiyo hiyo 100,000.
Swali zuri. Na kuna watu wanapata 30,000 kwa mwezi.
Na kuna watu wanapata 40,000, 30,000 kwa mwezi, ni pamoja na wafanyakazi. Mimi nitakupitisha namna ambavyo yes, mimi nitakupitisha namna ambavyo wafanyakazi wangu wa ndani nilivyofundisha namna kuweka akiba, na wafanyakazi wanaofanya kazi zangu binafsi kwenye mambo mengine, namna ambavyo wao wanaweza kuweka akiba.
Nao wanaweza kuweka akiba. Yes, twende upande huo baada ya kutoka kwa form 6, twende huko kwa wafanyakazi wako ndani na wafanyakazi wengine.
Okay.
Yes.
Ingawa bado pamoja na kwamba nitarudi kuelezea swala hili namna ambavyo pia mimi nimemfundisha mtoto wangu namna kuweka akiba
Yes. Na hamu sana ya kusikia hapo pia.
kabisa.
Yeah.
Yes, lakini ngoja nizungumzie pia hapa. Unajua kwenye katika kuweka akiba Katika kuweka akiba, kwanza kabisa unabidi uwe na malengo kwamba kwa nini naweka akiba, kwa nini natakiwa kuweka akiba. Tunaweka akiba kwa sababu ya kesho zetu pia ambazo hatuzijui. Sawa? Naweza mfano kama sisi, mimi na mke wangu, kitu ambacho tuliambukiza kwa mtoto, tukawasaidia na wafanyakazi wetu ili waweze kutimiza malengo yao walionayo, kwa sababu tuna tabia pia ya tukimwajiri mfanyakazi kwenye issues zetu, huwa tunakaa naye pia na kumuuliza malengo yako ni yapi? Yes. Kwa nini umeamua kuja kufanya kazi kwetu? Una lengo la kufanya nini?
I see. Nimeipenda hiyo.
Yes. Kwa hiyo lile lengo lile, yeah.
Sidhani kama bosi wengi wanafanya hivyo.
Kwa hiyo lile lengo akituambia, sasa tunamuuliza unadhani utatimiza namna gani ile lengo, tupate kujifunza kwanza kutoka kwake kabla hatujamsaidia. Alafu tuone mawazo yake yanayosema. Ndipo sasa sisi tunakuja namna ya kuweza kumsaidia kutimiza lengo lake. Sasa lengo lake mojawapo la kutimiza ambalo tumewafundisha wafanyakazi wetu ni kuhakikisha kila mshahara anaopata anachukua 10% ya mshahara anaopata anauweka kama savings.
Na anauweka wapi?
Sasa hilo ni swali zuri. Kuna mfanyakazi wetu mmoja ambaye yeye sisi tuliwaambia wanaweza wakafungua account bank, wao wanaweka, au wao wanaweka kwenye vibubu, ingawa vibubu si salama sana, ila ukifungua accounts inakuwa ni salama zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo naam,
Tutunze hapo kwanza. Tupate break, commercial break kidogo.
asante.
Asante sana Erasto, imekuwa ni discussion nzuri sana ambayo naamini tutakaporudi tutaweza kuendelea pale tulipoishia, tukiendelea kupata nondo za kutusaidia kuwa vizuri kifedha.
Iringa, Iringa, tumekuja hapa pamoja na stories, tukianza safari.
Naam, mpenzi mfuatiliaji wa Iringa Talk Show, wewe ni wa thamani sana, na unavyoendelea kufuatilia Iringa Talk Show kuna mambo ambayo yanakuja kichwani mwangu ambayo yananitia moyo, yananionyesha kwamba wewe ni mtu unayejali, ni mtu unayejali maendeleo, ni mtu unayejali hatua za kusonga mbele, na ndio maana leo uko mahali hapa kwa ajili ya kujifunza, na sio tu kwa ajili yako mwenyewe, lakini kwa ajili ya uendelevu wa rafiki zako na kizazi chako. Kwa asante kwa kujiunga nasi. Unaweza ukasubscribe akaunti zetu zote zinazopatikana kwa jina la Iringa Talk Show, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook na Twitter. Na leo bado tuko na Erasto Nzogela. Tunaendelea pale tulipoishia.
Naam.
Tulizungumzia kuhusu namna unayofanya katika familia yako. Natamani tuende ndani zaidi, namna gani unafanya kwa familia yako, kwa watoto wako, kuambukiza elimu ya kifedha au financial awareness kwao. Kuna steps gani unawasaidia?
Sawa sawa.
Ni watoto wa umri gani?
Sawa sawa.
Nini changamoto? Nini mafanikio?
Sawa sawa. Nashukuru sana Uncle Moses kwa nafasi hii tena. Tumezungumza mengi kadhaa na sasa tunaingia sehemu nyingine katika kuzungumzia hatua ambazo zinafanyika ili kuwasaidia watoto kuwa na elimu au uelewa wa ustawi katika uchumi wao.
Ndamu.
Sasa unajua, mimi nikiwa kama muumini wa neno la Mungu kwa maana ya Biblia Takatifu, kuna mstari unaopatikana kwenye kitabu cha Methali sura ya 22 mstari wa 6 unasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa watoto hawawezi kujifunza huu uchumi, kuwa stable kiuchumi, kama sisi wenyewe wazazi hatuishi hicho kitu. Nimeshaelekeza hapo nyuma namna ambavyo sisi wazazi tunakiishi hicho kitu.
Ndio.
Sasa ni namna gani tumewasaidia watoto wetu? Mimi niko na watoto wawili.
Wana umri gani?
Mtoto wa kwanza ana miaka 3 na mtoto wa pili ndo kwanza ana miezi 4 tu.
Ngara sana.
Sasa tume practice, tumefanyia kazi eneo la uchumi kwa mtoto wetu huyu mwenye umri wa miaka 3. Kwa bahati mbaya sana nilitamani kuja naye hapa kwa sababu anajua kuongea vizuri na anajua kujieleza, anaongea.
Oh. Okay.
Amejaliwa kuongea. Nafikiri nacho ni kipaji pia kama cha mimi babake.
Naona amechukua kwa baba yake. Labda sijajua mama yake pia.
Yes, kwa hiyo anajua kuongea. Yes, amejua saizi yupo kwenye mchakato fulani hivi anapona kipindi cha baridi. Kwa hiyo wakati ujao atakuja na yeye ataonekana hapa. Anaweza akazungumza maneno mawili hata matatu anaweza akazungumza.
Tutafurahi sana. Safi.
Sasa namna gani sisi ambao tumemsaidia huyu kijana? Kwa kuwa sisi tulikuwa na tabia ya savings na tuliona namna ambavyo inatusaidia. Sasa tukawa tumetengeneza channel ya namna kumsaidia huyu mtoto wetu akiwa bado mdogo. Huyu mtoto kuna vitu ambavyo sisi tumekuwa tukimfundisha tukiwa kama wazazi, angali bado yuko mdogo, hata kukaa bado hajakaa.
Oh.
Yes.
Hata kabla hajakaa.
Hata kabla hajaanza kukaa, kuna vitu ambavyo sisi kama wazazi tumekuwa tukimfundisha katika ukuaji tu wa mtoto tu, anakuwa huku akiwa anafahamu, anaelewa vitu fulani. Sasa vile vitu alipokuwa akivifanya, tunaona anasikiliza na kuvifanya. Sio, unanielewa? Tulikuwa tunampa kazawadi
Aha. Akiwa hajakaa.
akiwa hajakaa, tulikuwa tunampa kazawadi. Sasa hako kazawadi sio pipi, kwa sababu sisi tulijiwekea utaratibu, hatuwezi kuanza kumpa watoto pipi, biskuti, sio na nini wakiwa bado watoto wadogo kwa ajili ya usalama wa meno yao. Kwa sasa sisi tulijiwekea utaratibu, tukatengeneza kakibubu fulani kwa ajili ya hela.
Okay.
Tukasema mtoto, kwa sababu tulikuwa na sisi tupo na series zetu, mtoto akiwa na umri huu anatakiwa kujifunza mambo gani? Mtoto akiwa na umri huu anatakiwa kujifunza mambo gani? Kwa hiyo yale mambo ambayo tunamfundisha mtoto na tunaona anafanya vizuri, anapotuimpress sisi wazazi kuona namna ambavyo anafanya, tunasema wow. Then tunamtafutia kazawadi, tunaweka kwenye kibubu chake.
Ngoja kwanza Erasto. Taratibu. Natamani kujua kwa mtoto ambaye alikuwa hajaanza kukaa, maana yake analala tu. Kuna vitu gani mlikuwa mkiviona ambavyo hivyo vilikuwa vinawasababisha muweke pesa? Hizo milestones gani mlikuwa mnaziona? Yes, natamani hapo tuelewe vizuri.
Nashukuru sana. Ni vitu vingi ambavyo nafikiri hii inahitaji tena time kwa ajili ya kueleza kiundani zaidi.
Aha. Okay.
Lakini moja ya kitu ambacho tulikuwa tukikifanya ni kuangalia uwezo wa mtoto kuona.
Oh.
Yes, na kufuatilia vitu. Kwa kuna wakati mtoto anaweza ukamfanya akaona, akaconcentrate katika kile kitu, alafu kikipoteza kile kitu kikiweka mahala, namna anavyohangaika kukitafuta na hata anapokipata inaonyesha jinsi gani alivyokuwa na uwezo kichwani mwake wa kuweza kufuatilia hicho kitu mpaka anafanyaje, anakiona.
Anakiona. Aisa.
Hakai, lakini vile tu kwa kugeuka na kukitafuta pale alipo kwenye michezo yake, anatafuta pale pale, anafukua na anakipata exactly kile ulichokuwa
Umekusudia.
umekusudia, kile ambacho ulimuonesha, ukawa unamuonesha, unamfuatisha na yeye anafuatisha, na ukikificha katika vile vitu ambavyo anavichezea, vile anavyopekua pekua na mwisho wa siku anakipata. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani mtoto anakuwa, mnamsaidia kukua katika uwezo wake wa kufikiri, lakini pia kukua katika uwezo wake wa kuona.
Sawa. Lakini nyinyi mlikuwa mkitoa hizo pesa, mlikuwa mnaweka nyinyi kwenye kibubu.
Sisi tulikuwa tunaweka,
Yeye ilikuwa inamfundishaje?
yeye hapo ilikuwa haimfundishi chochote kwa wakati huo.
Aha. Okay.
Sasa nataka nije nikuoneshe namna gani ambavyo yeye imemfundisha, kwa sababu saizi mtoto huyu ana umri wa miaka 3 na tulianza kumwekea hivi, tulianza kuweka hicho kibubu kwa lengo lake yeye mwenyewe baadaye, kwa sababu tulianza kumwekea hicho kitu baadaye.
Sawa. Okay. Sawa.
Tulianza kumwekea hicho kitu ili ije imsaidie baadaye.
Mhm.
Sasa nataka nikuambie namna gani nilikuja kumsaidia na yeye mwenyewe mpaka saizi anafanya.
Mhm.
Anaweka.
Sawa.
Ana miaka 3, lakini yeye mwenyewe akipewa hela anasema hii nyingine nataka niweke kwenye kibubu.
Anaweka kwenye kibubu. Pengine nafikiri kwenye show kama hizi kuna haja ya kukutanisha watoto ambao wanaweka akiba. Mimi nawajua watoto kadhaa na nimepata leo mwingine.
Ni muhimu. Ni muhimu. Ni muhimu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Jenseni Nzogela.
Jensen Zogera.
Yes.
Yes, pengine tunaweza kuwa na show ya watoto wanaoweka akiba kwa ajili ya kupata mawazo yao, hata wakiongea maneno mawili matatu.
Yes. Yes. Ukimpatia 500 500 mbili, anakwambia hii naenda kununulia buyuzi. Anapenda buyuzi.
Buyuzi. Buyuzi ni ubuyu.
Buyuzi hivi vitu ni tunamna fulani ambacho sijui sijajua tunatengenezwa namna gani, lakini tunapatikana dukani na tunauzwa shilingi 50 50. Yes, tunaitwa buyuzi.
Okay. Nikajua ni ubuyu bwana.
Hapana. Tunaitwa buyuzi hivyo hivyo. Na ukila ni vitu ambavyo watoto wanavipenda.
Mhm.
Ni kama vile watoto wanavyopenda chama, wanaita chama.
Mm. Mm, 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 mm.
Sio chama yule mchezaji wa mpira, kuna za kula, yeah, za kutafuna.
Mm, chama zile nazifahamu za kutafuna.
Wanapenda sana hizo. Mtoto wangu anapenda pia biskuti ya chocolate.
Mhm.
Ikiwa na chocolate anapenda. Kwa utasikia hii na anaenda weka kununulia buyuzi na chocolate.
Okay. Mm. Mm.
Hii naenda kuweka kwenye kibubu.
Wow.
Na anaenda kudumbukiza mwenyewe.
Safi.
Kwa hiyo sasa hii elimu alianza kuipata vizuri vizuri pale alipoanza kutembea yeye mwenyewe.
Mm. Mhm.
Pale alipoanza kutembea.
Sawa.
Pale tulianza sasa sisi hatukuendelea tena kuweka sisi kama sisi.
Mhm.
Ila tulianza kumfundisha akifanya kakitu kazuri katika ukuaji wake ambako kanatuimpress sisi wazazi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mshanielewa? Tunampa hela, na zile hela tunampa katika change.
Mhm.
Hatumpi noti.
Mm.
Tunampa katika change. Kama ni 200 200 ziko mbili.
Mhm.
Kama ni 500 500 ziko mbili. Alafu tunampa, tunakuwa tunamfundisha.
Mm. Anajua kutofautisha thamani ya hela, labda hii ni 200, hii ni 100.
Anajua.
Aha.
Anakuambia hii ni 500, anakuambia hii ni 200, anakuambia hii ni 1000.
Na ni nyinyi mlimfundisha kwamba hii ni okay.
Sisi tulimfundisha.
Safi.
Sisi tulimfundisha.
Mhm.
Anajua kila kitu, anajua kuhusiana na hela.
Safi.
Ingawa hajajua 5,000 bado, ni vile hatujamzoesha kumpa shilingi 5,000 na 2,000.
Anajua hizi hela ndogo ndogo kwanza.
Ila shilingi 10,000 ndo tumempa. Kwa hiyo anajua kabisa, kwa sababu ni hivyo ilivyo nyekundu anaielewa.
Aha, safi.
Yes, kwa hiyo 500 500 hizi, 200 200 hizi, 100 ndo tumekuwa tukimpa sana.
Mm. Mm. Nataka nifahamu kitu kimoja Erasto.
Naam.
Ana wakati ule uliopita mlikuwa mnaweka nyinyi, na uzuri anavyokuwa amekuta kibubu chake kipo, na nafikiri hiyo inamuongezea ari kwamba labda hichi ni kitu cha msingi, ndio maana wazazi wangu waliamua afanye.
Kabisa. Yeah. Yes.
Sasa hivi anafanya nini ambacho kinamsababisha apate pesa?
Kwa mfano ameshaanza shule.
Mm.
Akienda shule anarudi nyumbani anatuonyesha namna alivyofanya vizuri na alivyowekewa very good kwenye daftari lake baada ya kupewa assignment.
Mm. Okay.
Lakini pia nyumbani mtoto wetu anapeleka kila chakula, anachukua vyombo, anapeleka jikoni.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Ambao ni jukumu lake kama mtoto.
Jukumu kama mtoto, yani tumemfundisha, tunamfundisha namna ya kuweza kujihudumia, namna ya kuweza kuhudumia, kufanya usafi, tunamfundisha.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sawa. Sawa. Mm.
Saizi mswaki anapiga yeye mwenyewe vizuri bila kupigishwa mswaki na mzazi.
Mm-hmm.
Lakini pia sehemu akiona pamechafuka utakuta au pana maji, anajua hapa natakiwa nitumie mfagio kufagia, au anajua hapa natakiwa nitumie mop kwa ajili ya kukausha maji.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo anaenda kuchukua mop kwa ajili ya kukausha maji au mfagio kwa ajili ya kufagia.
Mm. Mm. Naipenda hiyo kwa sababu inatengeneza mtoto ambaye yuko responsible, ambaye anaweza kufanya wajibu wake, tofauti na sasa hivi ambao tunasikia wakati fulani mtoto amemaliza, binti au kijana amemaliza form 6, amemaliza chuo, lakini hawezi kutengeneza chai yake mwenyewe.
Yes. Yes.
Napenda hiyo, lakini bado swali langu liko pale kwamba Akifanya hivyo ndio analipwa, na inakuwaje viwango katika malipo hayo?
Nashukuru sana.
Yeah.
Kwanza kabisa huu utaratibu wetu wa kumfundisha namna kuweka hela, akipata hela mbili, hela moja anaweka kwenye kibubu, hela moja anabakiwa nayo, na tunamuuliza kwa nini unabakiwa nayo, anasema nitanunulia kitu fulani ambacho anakipenda, na kwenye kibubu anaenda kuweka mwenyewe. Huu utaratibu tulianza nao zamani, lakini siku hizi tumemfungulia akaunti UTT. Yes.
TMS.
Yes. Huko ndo ambako akiwa anaweka hela zake, baada ya muda fulani tunaziondoa zile hela kama wazazi na kwenda kuziweka kule.
UTT.
Na sisi kwa sababu tumeona namna alivyo smart kwa kuelewa umuhimu wa kuweka kwenye kibubu, na sisi tunamuongezea ka percent fulani kwenye hiyo saving yake.
Ngoja, ngoja Erasto.
Naam.
Unafanya kazi nzuri.
Naam.
Ila ngoja tuende step kidogo.
Naam.
Ameamka Jensen leo Jumamosi. Ameamka Jumapili. Anapateje hela Jumapili?
Jumapili kuna shughuli mbalimbali. Kwa siku ya Jumapili sisi familia yetu huwa inakuwa ni siku ya ibada. Huwa inakuwa ni siku ya familia.
Sawa.
Tukitoka kanisani tunakuwepo nyumbani. Nyumbani tunakuwa na ibada za nyumbani pia, ambapo tunakuwa tunajifunza vifungo mbalimbali vya kwenye Biblia.
Sawa. Sawa.
Tunakuwa tunasali, tunaomba. Jenseni anajua hata kusali akiwa na miaka 3.
Sawa. Vizuri sana.
Anatamka maneno mawili, matatu ndo anakuwa amesali. Vile akisali tunaona ni jinsi gani anakuwa na ujasiri wa kusema mbele ya watu. Na ana nyimbo pia anaimba. Tunaona ni jinsi gani anaimbisha nyimbo, anakuwa na ujasiri mbele ya watu, na sisi tunafahamu, tunaona ule tu kile tu kitendo cha kufanya hivyo vitu, au hata tukila chakula ye mwenyewe ananyanyuka, anaanza kuchukua vyombo, anasombelea, anapeleka kwenye karo la kuoshea vyombo.
Kwa mnamlipa kwa kufanya hivyo.
Hiyo cha kufanya hivyo, sisi tunamwambia hongera sana, sasa tunakuzawadia.
Safi.
Sio kila wakati tunamzawadia hela, ila kuna wakati tunamzawadia zawadi zingine, na tunamwambia tunakuzawadia hii kwa sababu
Sawa. Na hilo ndo swali langu kwa swali langu Bwana Erasto, nimekukatisha hapo.
naam.
Ni swali langu kwa sababu katika programu hii natamani kujua programu hiyo unayoifanya unawezaje kubalance mtoto ajue yeye ni mtoto, ana jukumu la kuchukua vyombo kupeleka jikoni, ana jukumu la kupiga mswaki wake mwenyewe, kwa sababu hizo activities au hizo shughuli ulizozitaja ni zile ambazo zinamsaidia yeye, lakini zingine zinawasaidia wengine wanafamilia, kama kusali, inaonyesha anaweza kuzungumza mbele za watu na vitu kama hivyo. Kwa namna gani unaweza kubalance ajue sio kila ninachokifanya natakiwa kulipwa pesa au vitu, na kwamba maisha sio wakati wote anatoa pongezi, lakini pia mimi ni mtoto hapa nyumbani. Una balansije hiyo ili anavyokuwa awe ana hiyo mindset au hiyo akili?
Mimi nashukuru sana, na hili ndilo ambalo nilizungumza hata awali kwamba tunapoishi na hawa watoto tunatakiwa kubalance katika maisha yao, kwa sababu kwanza hayo mambo ambayo anayafanya namtengeneza yeye kuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe katika vitu vyote.
Yeah.
Kuna watu leo hii wameoa hawajui kupika. Kuna watu leo hii wameoa hawajui kuosha vyombo. Mama yake Jenseni akiwa anaosha vyombo, haoshi juu ya kalo la kuoshea vyombo, ila anaosha chini, ambapo na Jenseni naye huwa anakuja anaosha, sio tu kuona, anaosha na yeye anaosha, anaweka hapa, anasuuza, anaambiwa sehemu ya kuweka pale, anaosha, anaosha, yeye mwenyewe anasuuza, anaenda kuweka pale.
Ili aone, anasaidia. Aha. Sawa. Akifanya hivyo amuombi mama pesa.
Hamuombi, hamuombi na hajawahi kumuomba, ijapokuwa inatokea mara chache nikirudi nikiwa sina zawadi, Baba anauliza umeniletea zawadi?
Aha. Mm-hmm.
Namwambia leo sina zawadi. Kwa maana hiyo kwamba ni kwamba katika majukumu yake anapokuwa anafanya, si kila jambo analolifanya lazima umlipe au umpe zawadi.
Sawa. Okay. Mm-hmm.
Anatakiwa pia aelewe kuna wakati wa kukosa na kuna wakati wa kupata,
Mm. Hiyo inatupa picha nzuri sana. Kuna wakati wa kukosa na wakati wa kupata.
na kuna wakati wa na nyakati zote anatakiwa afurahi na aishi kwa amani.
Hayo ndo maisha. Nimefurahi sana Erasto kwamba huo ujumbe unafika, kwa sababu ndio ilikuwa lengo la kipindi hiki pia, kuona hii inafikaje, tunavyoendelea kumjenga mtoto inafikaje kwa mtoto, kwamba maisha siku zote hayatupi chocolate.
Yes.
Kuna wakati maisha yanatupa mwiba.
Exactly. Sahihi.
Tunajiandaje kupokea na tunawaandaje watoto wetu kupokea?
Yes.
Kimsingi mimi nashukuru sana, lakini ningetamani kujua jambo la mwisho.
Asante. Ndio.
Ukiwa unajitambulisha kwa watu, wewe unajitambulishaje?
Naam.
Wewe ni nani? Umetoka ni familia ya namna gani?
Nashukuru sana Uncle Moses. Ni swali gumu kidogo. Mimi mara nyingi huwa nawaambia watu I am who I am.
Interesting.
Yes. Kwa sababu nasema hivyo,
Ila sio yule niko ambaye niko, eh?
sio Mungu, sina maana ya kwamba Mungu.
Okay.
Mimi nipo ambaye nipo kama unavyoniona. Naitwa Erasto Nzogela.
Ndio.
Yes, ni baba wa watoto wawili. Sitamani sana, unajua huku kuna watu wao wanasema mimi nimetokea katika familia maskini, familia duni, familia familia yangu mimi hata kama hawana gari, hata kama hawana utajiri, au sio? Lakini familia yangu mimi nasema ni tajiri kwa nafasi yao kwa wakati huo walivyokuwepo wao, ambao ni tofauti na nyakati hizi na siwezi kujilinganisha na nyakati hizi.
Nakuelewa.
Kwa hiyo nikisema kwamba nimetoka katika familia duni au familia tajiri,
Sawa.
siwezi kugusia familia zilizotoka huko nyuma.
Sawa.
Mimi niko nilivyo hivi kama nilivyo Erasto Nzogela.
Sawa.
Na mimi kwenye familia yetu ni mtoto wa 4.
Ni mtoto wangapi kwenye familia yenu? Sawa. Wazazi bado wako hai?
Baba yangu alifariki na mama yangu mpaka sasa bado yuko hai.
Sawa. Kuna kitu gani ambacho unadhani mama akiulizwa sehemu bila uwepo wako anaweza akasema anajivunia kutoka kwa Erasto Nzogela?
Bahati nzuri hilo swali kuna mtu alishawahi kumuuliza pia.
Ndio.
Yes, alishawahi kumuuliza pia mamangu. Na mamangu kitu ambacho alisema alipopata, ambacho anakisemaga mpaka leo. Mtoto wa kwanza alimpata kirahisi, mtoto wa pili akampata kirahisi, wa tatu akampata kirahisi. Ilikuwa shida kunipata mimi. Na ndipo mimi nilikuja kutokea. Na hata ukiangalia interval kati ya anayenifuata juu na mimi ni kubwa, ni vitu viwili tofauti.
Ni kubwa.
Kwa hiyo hata nilivyozaliwa, namna nilivyokuwa, hata hivi sasa yeye anasema kwamba nimekuwa ni na kuwa kwa namna tofauti na wengine. Kwa maana ya wengine walikuwa ni watulivu, lakini mimi nimekuwa muongeaji sana na ninaongea
Safi. Na unaongea unatusaidia sisi na jamii kwa ujumla.
kabisa. Na nafikiri hilo ndo ambalo mama anajivunia. Kwa wale waongeaji anaosema ninaotofautisha na wengine, inawezekana ni uongeaji kama huu ambao unawasaidia jamii.
Aha. Safi.
Naam.
Asante sana. Hata mti huwa hauli matunda yake wenyewe. Unakuwa na matunda kwa ajili ya watu wengine.
Kabisa.
Tunakushukuru sana Erasto kwa kuwa na sisi katika show yetu siku ya leo.
Asante sana.
Mimi binafsi nimejifunza sana. Naamini na wenzangu pia wamejifunza ambao wanatufuatilia. Asante sana, tunakutakia kila la heri katika majukumu yako ya kila siku. Na naamini Mungu akipenda tunaweza kuwa na episode nyingine ya kufanya kipindi tukiwa na Jensen katika meza, ili tuendelee kupata madini kutoka kwako.
Yeah. Yeah. Asante.
Kila la heri.
Mimi nashukuru sana, nitoe shukrani kwako kwa kuandaa kipindi kama hiki hapa, lakini pia shukrani kwa wadau wa jamii ambao wanafuatilia kipindi hiki, wanasikiliza kipindi hiki.
Ndio.
Mimi naamini kabisa Jambo kama halijamsaidia mtu leo, ipo kesho litakuja kumsaidia.
Msaidia.
Kwa hiyo ninawasihi wadau waendelee kufuatilia kipindi hiki, waendelee kusikiliza kipindi hiki. Kuna siku ambayo wao watakutana na kitu ambacho kitawafaa na kuwavusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi nikushukuru sana, asante.
Asante sana.